Watazamaji wa Alpha Dream Media, kama tunavyojua leo tuko katika kanisa la TAG Kariakoo. Kuna tamasha la uzinduzi wa albamu ya mwimbaji ELKANA MBUYA na tuko hapa kwenye albamu yake ya Moyo wa Shukrani. Tuko hapa tunaona mambo yameshaanza na watu wanaingia na huduma inaendelea. Tutapiga story na watu wachache na tutaongea nao mawili machache kuhusu huduma hii. Karibu sana dada Adasa, unaweza kuendelea kuongea na watu.
Okay. Karibuni sana watazamaji wetu wa Alpha Dream Media. Ni siku nyingine tena tuko katika viwanja vya Kariakoo Zanzibar, katika tamasha letu la kaka yetu ELKANA MBUYA ambalo linakwenda kwa moyo wa shukurani. Tuna kama jinsi ambavyo tunaona watazamaji wetu, watu wamefika kwa wingi, lakini pia tunajua kabisa kwamba wako waimbaji mbalimbali ambao watakuwepo mahali hapa kama kaka yetu John Lisu, lakini pia na wengine Florence Mackenzie na watu wengine. Katika tamasha letu la moyo wa shukurani, kwa upande wako wewe unaliona vipi dada Dorcas?
Mpaka sasa naona limechangamka na watu bado wanaingia na tamasha limeshaanza, watu wanaingia, na tungependa labda kuongea na watu wachache watuambie kuhusu tamasha hili. Habari kaka?
Nzuri, habari za wewe?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa OMBENI Placid, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini ni mshirika wa ZICC hapa.
Okay, tunaona umevaa na wewe t-shirt la Moyo wa Shukrani. Hizi t-shirt zilikuwa zinauzwa au tuko tunagaiwa tu?
Hizi t-shirt zilikuwa zinauzwa, zinapatikana hapa hapa kanisani. Ukifika kwa Angel Graphics pale unaweza ukazipata hizo t-shirt.
Okay. Sasa katika tamasha hili, je, maandalizi yalikuwaje na mpaka sasa linavyoendelea unaonaje huduma ilivyopokelewa?
Ukweli maandalizi ni makubwa na yamepokelewa vizuri, yani siamini kama nafanyika Zanzibar. Unajua hivi vitu tushazoea kuviona huko nje kwa wenzetu, lakini kwa mara hii nafikiri Mungu